Mayele aishika pabaya TP Mazembe. Kikosi cha Yanga tayari kipo Lubumbashi DR Congo kucheza mechi ya mwisho ya kundi D la Kombe la Shirikisho Afrika dhidi ya TP Mazembe, lakini kubwa zaidi ni namna striker hatari wa timu hiyo Fiston Mayele alivyocheza na mafaili ya wenyeji kuwabeba wanajangwani. Ipo hivi, wakati baadhi ya mastaa, viongozi, benchi la ufundi na mashabiki wa Yanga wakitokea Tanzania kwenda Lubumbashi kuikabili TP Mazembe, Mayele alikuwa akitokea Mauritania alipokuwa na timu ya taifa iliyotoka sare ya bao 1-1 ugenini kwenye mechi za kufuzu AFCON, akiingia kutoka benchi dakika ya 58 kwa kuchukua nafasi ya Ado Kalulu. Yanga imepania kushinda mechi hiyo ili iongoze kundi, na Mayele alipewa kazi maalum na kocha Nasri Nabi ya kuzisoma video za TP Mazembe, lakini afuatilie mambo mengine kuwapatia kimya kimya dondoo zote muhimu za kumaliza mechi hiyo kwa heshima, wakati kocha Nabi akiendelea kuwanoa wachezaji wengine kambini Avic Town. Alimtumia Mayele video clip za mabeki na viungo wa TP Mazembe ili awasome kwa umakini kujua namna ya kuwavuruga kabla ya kukutana nao Jumapili jijini Lubumbashi. Yanga haina mpango wa kubadili sana kikosi cha kwanza, tofauti na kipa Djigui Diarra, Juma Shabani na Khalid Aucho wenye kadi za njano. Hivyo Mayele mwenyewe mabao matatu hadi sasa kwenye michuano hiyo ataendelea kuongoza safu ya ushambuliaji ambayo amepania kufunga katika mechi hiyo itakayopigwa kuanzia saa 10 kamili jioni. Akizungumza, Fiston Kalala Mayele ameweka wazi kiu yake ya kuifunga TP Mazembe nyumbani kwao baada ya kuwakosa kwa Mkapa katika mechi iliyomalizika kwa mabao 3-1 kwa mabao ya Kennedy Musonda, Mudathir Yahya na Tuisila Kisinda, huku akifafanua alivyojiandaa kutimiza hilo. Na nukuu, "Nimekutana na Mazembe mara kadhaa nikiwa na AS Vita na sasa Yanga. Huwa ni wapinzani wagumu, lakini natamani kuwafunga ili kuisaidia timu yangu ya Yanga kushinda mechi hii, alisema Fiston Kalala Mayele, na kuongeza kuwa pamoja na kwamba wachezaji wengi na wa Mazembe tunafahamiana, lakini nimejitahidi kuwafuatilia kwa karibu kujua wanachezaje. Kuna baadhi ya video zao nimepewa na viongozi wangu, naziangalia mara kwa mara kuhakikisha na wasoma vyema na najua aina yao ya kucheza ili kama nikipata nafasi nisisumbuke kufunga. Ila naamini Yanga ni timu kubwa na tutashinda mechi hii yenye ushindani mkubwa, alisema Fiston Kalala Mayele. Yanga imeshafuzu robo fainali ikiwa na pointi 10 sawa na US Monastir ya Tunisia itakayomalizana na Real Bamako. Hivyo draw ya fainali itachezwa Jumatano jijini Cairo, Misri, baada ya mechi zote za makundi kumalizika, ambapo Yanga itajua inakutana na timu gani katika hatua hiyo ya robo fainali, ambapo mechi za kwanza zinatarajiwa kupigwa kati ya Aprili 21 mpaka 22, huku marudio yakitazamiwa kuwa kati ya Aprili 28 mpaka 29 mwaka huu, na timu zitakazoingia vizuri, zitakazoshinda kwa ushindi wa ujumla kwa matokeo ya jumla na zitatinga katika hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo.